Tayib. Al-akha hapa anasema kwamba masala ambayo tutaanza nayo leo ni masala ya tasia baada al-mia. Risala ambayo tunaisoma ni risala Masail al-Jahiliya, ni masaili ya kijahili ambayo khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahla al-jahiliya, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakhalif watu wa jahiliya. Kwa sababu gani? Alafa almuallif rahimahullah hadhihi risala, tulitaja hii nafikiri mwanzo wa risala hii, wallahu a'lam, kwamba min usuli hadha ad-din, miongoni mwa misingi ya Uislamu ni mukhalafatu ahli alkitabaini wa man shabahahuma, yani katika misingi ya Uislamu, Uislamu unatofautiana na Mayahudi na Manasara na watakaofanana na wao, ndio eh? Naam. Kwa hivyo haya ni baadhi ya masail ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalif ima Mayahudi au Manasara au Makuraishi. Tumeelewana? Na msingi au dalili ya msingi huu, msingi upi? Mukhalafat al-yahud au an-nasara au al-mushrikin. Dalili yake ni hadithi, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yote ambaye atakajifananisha na watu basi atakuwa ni miongoni mwa wao. Na ahlul ilm, nafikiri al-Allama Ibn Uthaymeen anasema wa mushabahatu al-kuffar kabira min kabairi dhunub, kujifananisha na makufari katika mambo yoyote, yani katika khasaisi zao, katika jambo ambalo linafahamika hili ni jambo si la Kiislamu, Muislamu akajifananisha na makafiri katika jambo hilo, anakuwa irtakaba kabira min kabairi adh-dhunub, atakuwa amefanya miongoni mwa dhambi kubwa. Tumeelewana? Tayeb. Kwa hivyo muallif rahimahullah anataja masail ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliwakhalif ahlul kitabain, aliwakhalif makufar katika masaili hiyo, na sisi Waislamu tunapaswa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika kuwakhalifu makufari katika masala hayo. Qala at-tasi'atu ba'da al-mi'a, yani masala ya 109, 9 baada ya 100. Qala at-takdhibu bi ba'dhi ma ukhbirat bihi ar-rusul, at-takdhib bi ba'dhi ma akhbarat bihi ar-rusul 'an al-yawm al-akhir. Miongoni mwa masaili al-jahiliya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalif ahlul kitab ni kukadhibisha kwao baadhi ya mambo yaliyoelezewa na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu siku ya mwisho. At-takdhib, kukadhibisha, bibadhi, kukadhibisha baadhi, ma yale ambayo akhbarat, walitoa habari, bihi, kwayo, arrusulu, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anil yaumi al-akhir, kuhusu siku ya mwisho. Katika suala hili unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini muallif rahimahullah amesema at-takdhib bi ba'dhi ma akhbarat bihi ar-rusul na wala hajasema at-takdhib bi ba'dhi ma akhbara bihi ar-rasul. Ni kwa nini bima akhbarat bihi ar-rusul? Limadha? Kuhusu al-yawm al-akhir ni kwa sababu al-khabaru an al-yawm al-akhir min al-mughayabat, kutolea habari kuhusu siku ya kiyama ni katika mambo ya ghaibu, ni katika mambo ya ghaibu. Na mambo ya ghaibu ni mambo ambayo ittafaqat alayhi jami'u rusul, ni mambo yote ya ghaibu, yote ya ghaibu ni katika mambo ambayo ittafaqat alayhi jami'u ar-rusul. Hakuna mtume anayemkhalifu mtume mwenzie katika jambo la ghaibu. Kwa min Adam alayhi salatu wassalam ila nabiyina Muhammad alayhi salatu wassalam, wote walikubaliana juu ya kutoa habari kuhusu al-yaumi al-akhir. Tumeelewana? Ndio maana akasema ma akhbarat bihi ar-rusul. Sababu ya kwanza, anna jamia ar-rusul ittafaqu an al-khabari fi al-yawm al-akhir. Jambo la kwanza. Jambo la pili, al-yawm al-akhir au al-khabar an al-yawm al-akhir mimma la yadkhuluhu an-nasakh, mimma la yadkhuluhu an-nasakh, nasakh. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya habari, kuna baadhi ya hukumu katika Uislamu huwa zinafutwa, ndio. Kuna baadhi ya hukumu katika Uislamu huwa zinafutwa.
Allah tabaraka wa taala husema hivi, na baadaye kutokana na maslahi, nadhara li maslahati ibadi, huwa anafuta hukumu ile. Zipo katika Qur'ani na nyingine katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini katika hukumu ambazo hazifutwi ni kutokana na habari anil yaumil akhir. Tumeelewana? Kwa ndio maana muallif wallahu a'lam akasema ma akhbarat bihi ar-rusul, hajasema ma akhbarat bihi ar-rasul, idh la khilafa bainahum fi dhalik, kwa sababu hakuna khilafu baina ar-rusuli katika hilo. Kama fi qawlihi ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ih, kwamba ulaika, watu hao, alladhina kafaru, ndio wale ambao walikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wa liqaihi, ashahid wa liqaihi, shahid katika aya hii wa liqaihi. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba wanadamu wote watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqa'a, yoyote ambaye atakayependa kukutana, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema man ahabba an yalqi Allah, man ahabba liqaa, yule ambaye atakayependa mkutano wake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah tabaraka wa taala atapenda pia mkutano wake. Sinaeleweka? Waman kariha liqaa Allah, na yoyote ambaye atakayechukia mkutano na Allah, kariha Allahu liqa'ahu, ndiyo Allah atachukia mkutano wake. Haina maana kwamba yule ambaye atakayechukia mkutano na Allah kwamba hatakutana naye. Ina maana kwamba yule ambaye atakayechukia kukutana na Allah, yani atakutana naye Allah ili hali amechukia. Si naeleweka? Hakuna mwanadamu ambaye hatokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna wale ambao watakaokutana na Allah ili hali wao ule mkutano wanaupenda. Man ahabba liqaa Allahi, amekutana na Allah ili hali ule mkutano anaupenda. Wa man kariha liqaa Allahi, na yule ambaye atakayekutana na Allah ili hali ule mkutano na uchukia. Si tumeelewana? Lakini wanadamu wote watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wote watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ndio eh? Naam. Wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhiratun wa ghairi dhalika min al ayat. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana sehemu tatu siku ya Kiyama. Miongoni mwa sehemu ambazo Allah subhanahu wa taala ataonekana ni fi arasati alqiyama, katika viwanja vya Kiyama pale ataonekana na Allah subhanahu. Lakini nani atakayemuona Allah fi arasati alqiyama? Kuna baadhi ya wanachuoni wanasema yarahu kullu ahli almawqif, sawa, watamuona watu wote. Lakini almu'minun yarawnahu au yandhuru Allahu ilayhim nadhrata rahma, waumini ataangaliwa na Allah kwa mtazamo wa rahma. Walkuffar yandhuru Allahu ilayhim nadhrata ghadab, na makufari watamuona Allah atawaona muono wa kughadhibika nao. Kwa hivyo waliqaihi, na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, sote sisi tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio shahid. Qala wa minha at-takdhib biqawlihi maliki yawmiddin, ay takdhibu hadhihi al-aya, kuikadhibisha kwamba Allah tabaraka wa taala ni malik wa yawmiddin. Tumeelewana? Ahlul Islam hawakanushi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio malik yawmiddin. Kwa makufar wao wanakadhibisha hilo baadhi yao. Qala wa qawlihi la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kuna siku ambayo watu watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo la bay'un fihi, hapatakuwa na biashara yenye manufaa, wala khullatun, wala hapatakuwa na usadaka. Khullatun ni mapenzi, wala khullatun, wala mapenzi ambayo atakuwa na manufaa, wala shafaatun, wala uombezi. Tufahamiane kwamba biashara inayokusudiwa hapa ni biashara ambayo haina manufaa, mtu hakuifanya hapa duniani. Naam, hapa duniani. Lakini yule ambaye ameifanya biashara yake na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, basi bila shaka biashara hiyo itakwenda kumfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika khullatun, kama alivyosema Allah tabarak wa taala, al-akhillau yawmaidhin, al-akhillau ba'dhuhum aduwwun li ba'd illa almuttaqun, illa almuttaqin. Naam. Kwa hiyo al-akhilla, wako marafiki ambao watakuwa ni maadui siku ya Kiyama, ni wale ambao urafiki wao haukuwapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio inayokusudiwa hapa, wala khullatun, ay wala khullatun diniyatun tanfa, na wala hakuna urafiki ambao haukuwa wa dini utakaowafaa watu, lakini urafiki wa kidini unamfaa mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo. Mtu kawaida mtu huenda katika dini ya rafiki yake, kwa mtu aangalie ni nani anayemfanya kuwa ni rafiki yake. Wala shafa'atun, wala siku hiyo haipatafaa shafaa. Almaqsudu bishafaa ay ash-shafa'atu almanfiya, ash-shafaa almanfiya, ash-shafa'atu albatila, shafaa ya batil. Lakini ash-shafa'atu almuthbata, shafaa ambayo inathibitishwa ipo. Kwa aya hii sio dalili kwa wale ambao wanapinga shafaa. Shafaa inayokanishwa hapa ni shafaa ambayo haijatekeleza masharti. Wala shafa'atun, wala shafaa ile ambayo haijatekeleza masharti. Lakini masharti matatu ya shafaa yakitekelezwa, shafaa inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la kwanza ar-ridha bil mashfu'. Sharti la kwanza ar-ridha bil mashfu', yule anayeombewa awe ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal idhnu bishafaa, na Allah aidhinishe kwamba sasa ombea. Al-idhnu bishafaa waridha bil mashfu', tatu hizo sawa. Kwa lazima man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ndio naam. Kwa lazima ipatikane idhni, Allah aidhinishe muombee. Jambo la pili, aridhie Allah tabarak wa taala kumridhia yule mwenye kuombewa, na kadhalika amridhie mwenye kuombea. Yakikamilika masharti haya, basi mtu shafaa thabita. Kwa wala shafaatun ay wala shafaatun manfiya, wala shafaa ile ambayo imekanushwa. Qala wa qawlihi illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, na kauli ya Allah tabarak wa taala pale alipokanusha kwamba watu hawatofaliwa na matendo yao isipokuwa yule atakayeshuhudia haki ili hali anajua. Qala rahimahullah, al-ashira ba'da al-mi'a, mas'ala ya 10 baada ya 100, 110. Qatlu alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, qatlu alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, kuwaua wale watu ambao wanaamrisha wema katika watu, kuwaua wale ambao wanaamrisha wema katika watu, watu ambao wanaamrisha wema. Almuradu billadhina ya'muruna bilqisti thalathatu asnaf, almuradu billadhina ya'muruna bilqist thalathatu asnaf. Yani ni nani hawa ambao ya'muruna bilqist? Ni namna tatu za watu. Awalan al-anbiya, wa kwanza alladhina ya'muruna bilqisti ni al-anbiya, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na la yajuz, haifai bihalin min al-ahwal, kwa hali yoyote kuwaua mitume wa Allah subhanahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema sharru nnas man qatala nabiyan au man qatalahu nabiyyun. Sharru nnas man qatala nabiyan au man qatalahu nabiyyun. Mtu mbaya ni yule ambaye atakayemuua mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala au yule ambaye atakayeuliwa na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha lam yaqtulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahadan, Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Allah amesema ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hajawahi kumuua mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu ambaye atakayeuliwa na Mtume alayhi salatu wassalam fahadha sharru nnas. Bali wanasema ahlul ilm hata katika alhaddu shar'i, yani mtu amezini ala sabili almithal au ameua, hauliwi na Mtume, akibidi kwamba ahukumiwe kufa, basi atakayebashir kile kitendo cha kumuua laisa an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo alladhina ya'muruna bilqist minan nas thalathatu asnaf. Awalan al-anbiya, wa pili al-ulama, wa pili al-ulama wanawachuoni, watatu ad-duat, Watatu addua, walinganizi. Hawa ndio alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Kwa nini wanawachuoni wanasema alulama wadua? Kwa sababu sio kila ambaye analingania wema ni mwanawachuoni. Kuna baadhi ya watu hawajafikia daraja la wanawachuoni, lakini min duati ila sunna. Tumeelewana? Mtu anaweza tu, sisi tumekuwa hatuwezi kutofautisha baina ya msomi na baina ya dai. Sisi tunaona kwamba mtu akiwa na fasaha anaweza kuyanyoosha maneno yake, huyo ndio msomi. Lakini kuna baadhi ya wasomi hata kusema hawawezi. Yani kuna wasomi Allah tabaraka wa taala lam yaj'al fihim alfasaha, lakini mashaallah wana ilm, wanaandika, wanatumia sana katika at-ta'lif. Idhan hunaka farqun baina da'in wa baina al-alim. Lakini hawa wote ni katika wale ambao alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Tumeelewana? Naam. Na kuwaua alladhina ya'muruna bilqisti, kuwaua qatl alladhina ya'muruna bilqisti yanqasimu ila qismain, kuwaua wale ambao wanaamrisha wema kunagawanyika namna hizo mbili. Qatluhum hisiyan, qatluhum hisiyan, kuwaua wao kiuhakika, yani kuwatoa roho zao, kuwaua, qatluhum hisiyan au alqatlu alhissi, kwa maana alikuwepo baadaye akauliwa ikawa hayupo, bila shaka hili ni haramu. Lakini kuna alqatlu almanawi, alqatlu almanawi, unaweza ukamuua mwana wa chuoni lakini yuko hai. Alqatlu almanawi, qatlu almanawi maana yake ni at-tahdhiru minhu wat-tashwih wa man'u an-nas min akhdh ilmi, kumtahadharisha mwana wa chuoni, kumzushia uongo mwana wa chuoni na kuwazuia watu wasisome kwake. Huyu umemuua huyu mwana wa chuoni, kwa sababu lau yuko hai ungemuua, maana yake ni madha la yastafidu an-nas min ilmi, ndivyo. Lakini kadhalika yuko hai lakini umezuia watu wasisome kwake, fala yakhudhu an-nasu min ilmi, natija wahida. Tumeelewana? An-natija wahida. Sababu ya kuharamisha alladhina, kuwaua wale ambao yaamuruna an-nasa bilqisti, ni kwamba watu hawatanufaika na ilmu zao. Lakini taban wewe haukumuua kimaanawi, kihisi, yani yupo hai anaonekana, lakini kwa namna moja ama nyingine umezuia watu wasichukue ilmu kutoka kwake, naye ni katika wanawachuoni. Au kama ni dai, umezuia asifanye da'wa zake fil masajid wal mahafil, fa anta qataltahu ma'nawiyan. Tumeelewana? Wewe unahesabika umemuua kimaana. Tumefahamiana? Naam. Hakadha yadhkuru ahlul ilm. Kwa hiyo mwanachuoni la yuhadhar min, hatahadharishwi. Tumefahamana? Bimujarrad alkhata, kwa sababu ya kosa tu, kwa sababu utakuwa unamuua yule mwanachuoni madha maanawiyan, kimaana. Kwa alladhina ya'muruna, alladhina qatlu alladhina ya'muruna bilqisti minan nas. Tumeelewana? Kwa ni haramu. Na unaweza ukafahamu kwamba kumuua kunachokusudiwa hapa ni kuondosha roho yake, lakini kumbe kuna kumuua kwa maana nyingine, na yote ni madhambi, na yote ni madhambi, bal kabira min kabairi dhunub. Bali wajibu kwa Waislamu, kwa talabatul ilm, ay yahutha an-nas, ni kuwashajiisha watu, ay yaltafu bil ulama, kwamba waongezeke kwa wanawachuoni, si kuwakataza watu, wasikie mbele wanachuoni, wasiwasikilize wao. Fa inna dhalika yu'tabaru qatlan, kwa sababu jambo hilo linazingatiwa ni kuwaua wale wanachuoni. Qala rahimahullah, alhadiyata ashar ba'da almi'a, al-imanu biljibt wat-taghut. Aljibt ni uchawi, aljibt ni aluchawi, kuamini uchawi na at-taghut. Baina ya uchawi na at-taghut bainahuma khususun wa umumun wajhi. Tumeelewana? Yani wakati mwingine inaweza kuzungumza taghut ikakusudiwa uchawi. Tumeelewana? Yani uchawi unaweza kuingia katika at-taghut, kwa sababu taghut kullu man ubida min ghairi llahi subhanahu wa ta'ala wa huwa radhi, kullu man ubida min ghairi llahi subhanahu wa ta'ala wa huwa radhi, kila atakayeabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala ili hali ameridhika anaitwa taghut, anaitwa taghut. Kwa hiyo hata aljibit maana yake uchawi au majini au mashaitani na namna kama hiyo. Na waumini hawaamini vitu hivyo. Waumini Hawaamini uchawi. Lakini panapozungumzwa al-imanu bisihr au biljibt wa taghut, haina maana kuamini uwepo wake, la. Waislamu wanaamini uwepo wa uchawi, Waislamu wanaamini uwepo wa mashaitani, wanaamini uwepo wao. Kwa hiyo kusema kwamba sisi hatuamini uchawi haina maana kwamba hatuamini uwepo wao, la. Uchawi upo, uchawi upo, lakini hatuamini taathir, anna sihra yuathiru binafsihi, kwamba uchawi unaathiri wenyewe, la. Wanaamini pia Waislamu kwamba uchawi unaathiri, lakini taathiruhu baada idhni llahi subhanahu wa ta'ala. Uchawi unaathiri lakini baada ya idhni ya Allah subhanahu. Kwa hiyo tunaamini kwamba uchawi upo, na kadhalika tunaamini kwamba uchawi unaathiri, lakini taathirahu laysa madha, laysa binafsi, lakini taathiri yake kumwathiri mtu inaathiri baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo Allah anaidhinisha uchawi muathiri mtu? Aljawabu naam. Limadha? Liibtilai ibadi, kwa sababu ya kuwatahini waja wake. Na hiyo inaitwa alqadaru alkauni. Alqadaru alkauni, Allah anakadiria, kwa sababu la yakunu shay'un illa ba'da idhni llahi subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea isipokuwa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaposema la al-imanu bis-sihr, ma'awam wanatuchukulia kwamba ina maana nyinyi maustadhi uchawi hamwamini kabisa. Hatuamini kwamba unaathiri kwa nafsi yake, kama ilivyokuwa mambo mengine, kama mtu anavyoumwa maradhi ya saratani, kama mtu anavyoumwa maradhi mengine katika maradhi yote ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mtu anaweza kuumwa mashuran, akawa amerogwa, lakini baada idhnin min Allah subhanahu wa ta'ala, na tiba za kisheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia pia ziko. Tiba za kuondosha uchawi za kisheria, wako wanawachuoni ambao wanajua, na wako mashekhe na ikhwa ambao wanashughulikia hilo, na wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa karama za kufanya hivyo. Yapo yatosha kwamba al-Imam Ibn Qayyim ana kitabu At-Tibb an-Nabawi, anaelezea namna mbalimbali za dawa, sawa sawa dawa za Qur'ani na Sunna au dawa za tajriba, au dawa za tajriba. Akaqir inawezekana pakawa na zinaitwa dawa za kisunna tunaita, sio? Lakini asili yake dawa za mitishamba ndio sawa sawa. Kuna dawa za kisunna za mitishamba, dawa za mitishamba ambayo ni mujarraba, watu wamejaribia, zinaweza zikapona watu, ziko. Lakini kinachokatazwa ni kwamba fakku sihri bisihr, kinachokatazwa fakku sihri bisihr, kuondosha uchawi kwa uchawi. Umerogwa ukaenda kwa mganga, hadhihi almanhiyat. Lakini kutafuta dawa ya kisheria ni jambo ambalo ma'dhunun bihi shar'an. Qala rahimahullah, athalithata ashara ba'da almi'a, tafdhilu dini almushrikina ala dini almuslimin, kufadhilisha dini ya washirikina dhidi ya dini ya Kiislamu. Angalia ibara ya muallif, qala tafdhilu dini almushrikin, kuifadhilisha dini ya washirikina juu ya dini ya Waislamu. Yani dini ya Kiislamu haifanani na dini yoyote, kwa sababu hakuna dini ya haki zaidi ya dini ya Kiislamu, kwa sababu hao mitume wote ambao wananasibishiwa baadhi ya dini asili yao ni dini ya Kiislamu, kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu ni kwamba Uislamu uko namna mbili, kuna al-Islamu al-khas wal-Islamu al-am. Islamu al-khas ndio huu Uislamu wa Muhammad alayhi salatu wasalam, wa kuswali swala tano, wa kwenda hija, kutoa zaka, Uislamu ambao tuko nao, hadha al-Islamu al-khas. Leo ukisema Uislamu mtoto ataelewa al-Islamu al-khas. Kwa mtu anasema Uislamu, anasema Uislamu huu tuliokuwa nao. Lakini kumbukeni kwamba Isa alayhi salatu wassalam katika Qur'an anasema wa umirtu an akuna awwala man aslam wa umirtu an akuna min almuslimin, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu, anasema Ibrahim au Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini je, ameamrishwa awe Uislamu huu ambao tuko nao sisi? Aljawabu, ameamrishwa awe Uislamu al-am. Al-Islamu al-am yajtamiu fihi jami'u al-anbiya ala tauhidi llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala ni Waislamu, kwa maana wote walikuwa na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume ambaye alikuja hapa kuwalingania watu ushirikina abadan abad. Kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mitume ambao walikuja wote ni Waislamu.
Na inatosha kwamba Waislamu, inatosha kujua kwamba Uislamu ni nini haki, kwamba Uislamu hakuna hata mtume mmoja ambaye hakubaliki katika Uislamu. Katika misingi madhubuti ya Kiislamu ni kuamini al-imanu bi jami'i rusul alayhi salatu wassalam. Waislamu wanamkubali Muhammad kama wanamkubali Isa au Yesu, kama wanamkubali Musa, wanakubali jamii rusul, wote wanakubalika. Na wanasema ahlul ilm, at-ta'nu fi wahid minhum at-ta'nu fi al-jami'. Ikiwa mmoja tu ukamkataa katika mitume wa Allah, fahamu wewe sio Muislamu. Ndio maana Allah tabarak wa taala anasema katika suratu Shu'ara, kadhabat adun al-mursalin, watu wa Adi wamewakadhibisha mitume wa Allah, ili hali walimkadhibisha mtume wao tu Hud. Lakini atakdhibu bihi takdhibu bil jami'. Kwa Uislamu unakubali wote mitume wa Allah subhanahu, tofauti na Mayahudi wasiomkubali Isa alayhi salatu wassalam, na tofauti na Manasara baadhi yao wasiomkubali Musa alayhi salatu wassalam. Lakini mitume wote mbele ya Allah kwa Waislamu ni mubajjalin. Kwa hakuna dini ambayo sawa sawa ni dini ya Kinasara au dini ya Kiyahudi au dini ya Kibudhia au dini ambayo la diniya, alhurriyatul mutlaqa. Alhurriyatul mutlaqa ni dini, yani uhuru, mtu yuko huru. Kiislamu mwanadamu hayuko huru, huru wa maana hiyo. Mwanadamu sisi almu'min, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatu madha alkafir. Mtume anasema hivyo, mtu akiwa jela anakuwa na uhuru? Eti sisi tuko jela, huwezi kuwa na uhuru. Kwa sisi Waislamu hatuna uhuru mutlaka. Alhurriyatul mutlaqa ni namna fulani za kidini, kwa maana wewe unatakiwa uwe huru, yani fanya lolote ulitakalo katika mwili wako muda wa kuwa hujamuudhi mwingine, fanya vyovyote unavyotaka mpaka mwisho. Siku za karibuni hapa baadhi ya nchi zimeridhia hata kujiua, japokuwa nchi nyingi zinakataa, si ndio? Kuna baadhi ya nchi zimeshaanza kutengeneza zile mashine, wanasema almautu rahim, ukitaka kufa bila kuumia, almautu rahim. Unasafiri sisi Scotland, si wapi, unaenda kule, unaambia mimi nimekuja hapa nataka kufa, unatoka kwenye mashine unauliwa huru. Hiyo ni dini. Kwa ukitaka kunywa pombe anta hur, ukitaka kadha anta hur, ukitaka anta hur, tadayun hada. Tumeelewana sisi? Hiyo ni dini nayo ambayo inavikwa vikwa baadhi ya dini. Na kuna dini nyingine inakuja hivi sasa, dinul insania. Ushawahi kusikia dinu al-insania? Dinul insania wenyewe wana maana kwamba taqdimul insania ala jamii al-adyan, unatanguliza wanadamu, umuonee huruma mwanadamu mwenzio, sio kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya wanadamu wake. Umeelewana sio? Yaani muonee huruma, lakini hili ni ngumu kulifahamu. Unaona kama jambo sahihi, sote ni wanadamu. Tayib, sote ni wanadamu, lakini tuna misingi yetu sisi Waislamu. Kuna wanadamu ambao hawastahili kuonewa huruma, au kuna baadhi ya hukumu ndio huruma. Mfano, mtu ambaye ameua watu 10, kwa mujibu wa dinul insania, kumuua yule ambaye ameua watu 10 si ubinadamu. Badala yake hukumu ya kufungwa maisha baadhi ya nchi, na nchi nyingine ni kufungwa miaka 26 tu basi. Ameua watu 10 min ghairi dhanbin wala jarima. Baadaye mnamwona okay, hiyo dini insania mbona yeye hakuwa nao wakati anaua wale watu 10? Kwa alislam haina dini insania. Alislam ni dini muqayyadu, almuslimun muqayyaduna min qibali rabbihim tabaraka wa taala. Waislamu wamefungwa kutoka kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya anataka Allah subhanahu na wanajiachisha yale ambayo mwanadamu. Waislamu hawafuati unasara, hawafuati uyahudi, hawafuati ubudha, hawafuati dini ya uhuru wala dini ya wanadamu, wanafuata dini ya Kiislamu. Qala rahimahullah, athalithata ashara ba'da al-mi'a labsu al-haqqi bil batil. 13 baada ya 100 ni kuichanganya baina haki na batil. Arabiata ashara baada al-mi'a kitmanu al-haqqi ma al-ilmi bihi. Tunapita haraka haraka kwa sababu kuna baadhi tushazisoma kama takrir. Ni kuificha haki baada ya kuitambua. Alkhamisata ashara baada al-mi'a qa'idatu ad-dalal wa hiya al-qawlu ala Allahi bila ilm. Qaida ya upotovu ni kumsemea Allah tabaraka wa taala pasi na ilmu. Aya inasemaje hili? Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal baghya wal ithma Walbaghya walithma wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ibn Qayyim rahimahullah anasema kumsemea Allah lile ambalo hamlijui ni dhambi kubwa zaidi kuliko hata kumshirikisha Allah subhanahu. Anasema katika aya hii Allah ametanguliza madhambi dogo, kubwa, kubwa zaidi, hivyo yani kila linalotajwa na kuwa dogo kuliko lile ambalo linafuata. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allah tabaraka wa taala ameharamisha fawahish ma dhahara minha wa ma batan, wal ithma wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Naam, wal ithma na madhambi, wal baghi na dhulma, wa an tushriku billahi na ushirikina, ma lam yunzil bihi sultanan. La nne hilo si ngapi? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Tayib, alfawahish dhambi sawa ya zina au ya liwat, maana yake ni kwamba haifanani na dhulma, na dhulma haifanani na ushirikina, au sivyo? Na ushirikina haufanani na alqaulu ala Allahi bila ilm. Kwa sababu gani? Unaweza kushangaa, dhambi ya shirki si ndio dhambi kubwa? Jawabu kwamba ushirikina wenyewe natijun an qawli ala Allahi bila ilm, yani ingelikuwa siku kumsemea Allah tusiyoyajua pasingepatikana ushirikina. Ushirikina umepatikana kwa sababu ya kumsemea Allah yale ambayo hawana ilmu nayo. Kwa hiyo kumsemea Allah tabaraka wa taala jambo ambalo huna ilmu nalo ni dhambi kubwa kuliko kumshirikisha Allah subhanahu wa taala, kwa sababu kumshirikisha Allah subhanahu kumezalikana na kumsemea Allah bila ilmu. Watu wametengeneza masanamu wakawa wanaabudu masanamu, walipoulizwa wakawa wanasemaje? Haulai shufaauna inda Allah, hawa wanatuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama daliluhum ala hadha, iko wapi dalili ya kisheria kwamba yale masanamu yanawaombea kwa Allah subhanahu? Jawabu, hakuna dalili. Maana yake ni kwamba takallamu ala Allah bila ilm, wamemsemea Allah tabaraka wa taala, wamemsemea Allah tabaraka wa taala bila ilm. Kwa sababu ya ushirikina ni alqaulu ala Allah bila ilm. Tumeelewana hapa? Shekhe anahitaji kaida hiyo, qaidatu dhalal. Qala qaidatu dhalal, qaida ya upotevu. Upotevu wote asili yake ni alqaulu ala Allah bila ilm. Maasi na bid'a zote asili yake ni alqaulu ala Allah bila ilm. Wale ambao wanasema mfano kwamba Allah tabaraka wa taala haonekani, au Allah tabaraka wa taala hana mikono, au Allah tabaraka kadha wa kadha, asili ya yote hayo ni alqaulu ala Allah bila ilm. Walimsemea Allah tabaraka wa taala pasi na ilmu. Kwa insha Allah subhanahu wa taala, leo tutaishia hapa. Katika darasa itakayofuata